Kwa majina naitwa Mchungaji Mazara Edward Matucha. Mimi ni mchungaji kutoka mtaa kule Tunduma, ambapo mwaka huu nilipata bahati ya kuhudhuria makambi na kuhudumu hapa katika mtaa wa Kisumba uliopo katika wilaya ya Kalambo. Katika makambi haya nilikuwa nikihudumu katika upande wa idara ya vijana, lakini vile vile nilipata nafasi ya kufundisha mafundisho makuu, ambapo mwaka huu tulikuwa tukijifunza somo la kukua katika Kristo. Lakini vile vile tulipata nafasi ya kuweza kujibu maswali mbalimbali kutoka kwa washiriki. Jambo la kipekee ambalo nimejifunza kutoka katika makambi haya ni jinsi ambavyo mtaa huu washiriki wanafanya kazi kwa pamoja, mchungaji akishirikiana na wazee wa makanisa, ambapo kama matokeo ya kazi yao watu 35 walibatizwa siku ile ya Ijumaa, na leo katika kufunga makambi watu 10 wamepokea Yesu Kristo. Kwa kweli nimebarikiwa sana na jinsi ambavyo mtaa wa Kisumba unavyoenda kwa kasi katika upande wa utume.
Ninaitwa Mchungaji Harun Nehemia Kikiwa, mkurugenzi wa idara ya uwakili na mawasiliano Lake Tanganyika Field. Katika makambi haya ya Kisumba nimekuwa mmoja kati ya wanenaji wakuu. Hapa tumekuwa na Mchungaji Mazara Matucha kutoka mtaa wa Tunduma ambaye alikuwa ni mhubiri kwa vipindi vya jioni, yani hotuba ya jioni, nami nilikuwa natoa neno kipindi cha hotuba za mchana. Lakini tuligawana mambo mbalimbali ya kufanya katika kambi hili. Kambi hili mambo ya pekee ambayo nimeyaona ambayo sijawahi kuyaona makambi yoyote ni umoja uliopo katika swala la uinjilisti. Kuna watu wawili waliokuwa jirani kabisa ya nyumba ya mchungaji, na mchungaji wa mtaa huu wakati wa mahubiri ya shangwe katika njia yake aliweka kituo nyumbani kwake, na nyumba ya jirani kabisa alikuwa anakaa mtu mmoja wa imani tofauti, na akawa anaalika watu wanajaa sebuleni kwake. Wakijaa sebuleni wanafungua pazia kila mahubiri yanapoanza. Wanaogopa kusogea kwa sababu walikuwa wanazuiliwa na wale viongozi wao wa kiroho, lakini walikuwa wanafuatilia mahubiri yale, wamefuatilia mpaka mwisho. Mama huyu aliyekuwa anaalika wageni nyumbani kwake na wanaangalia mahubiri dirishani, siku ya Ijumaa, yani jana, amebatizwa pamoja na jirani yake mmoja aliyekuwa anamwalika. Lakini jambo la pekee, pamoja na watu 35 ambao walibatizwa siku ya Ijumaa, siku ya leo Jumamosi kuna watu 10 wengine wamebatizwa. Na kati ya hao 10 wapo viongozi. Mtendaji wa kata alijitoa leo na ameshabatizwa. Lakini pia tumekuwa na kiongozi aliyekuwa katekista wa kanisa la Roman Catholic, naye leo kafanya maamuzi, naye amebatizwa. Hawa wote walikuwa ni wageni kati ya wageni wengi waliokuwa wakialikwa katika mikutano hii ya makambi, na kila siku tulikuwa tuna wageni, na wageni hao wote walikuwa wanaondoka na vitabu kila siku, kila siku. Hata leo tumegawanya vitabu pia kwa wageni wetu. Kusema kweli, mtaa huu ni mtaa wa kiinjilisti. Nimebarikiwa sana na kazi inayofanyika hapa. Tuombee kazi hii katika mtaa huu, lakini mitaa yote tuamke tuifanye kazi ya Bwana, kwa sababu yuko mlangoni. Nitakwenda popote na Yesu, nitakwenda.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Prince Lucas Vicenti, ni mchungaji wa mtaa huu wa Kisumba. Hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya makambi ambayo tumehitimisha hivi leo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2021. Katika makambi haya Mwenyezi Mungu amejipatia watu 45 wamebatizwa. Na miongoni mwa watu waliobatizwa watu 6 ni wapya kabisa. Miongoni mwa hao watu 6 waliobatizwa, wawili ni wale waliokuwa wanahudhuria mahubiri ya shangwe katika njia yake tulipokuwa na kituo pale nyumbani kwangu. Watu hawa wawili walikuwa hawawezi wakatoka na wakahudhuria mahubiri hayo pale walipokuwa wanakaa wageni wote tuliowaalika. Wenyewe walijitengenezea kituo chao ndani na hivyo wakawa wanahudhuria mahubiri hayo kwa kupitia dirisha lililokuwa linatizamana na skrini. Hivyo siku ya jana walijitoa na wao wamebatizwa. Ya jana siku ya Ijumaa tulibatiza watu 35 na leo hii tumebatiza watu 10 siku ya Jumamosi, akiwepo katekista wa kanisa Katoliki. Hao ni miongoni mwa wale watu 6 wapya kabisa waliobatizwa katika makambi haya ya Kisumba. Hakika katika makambi haya tumeona mkono wa Mungu, maana kuna uamko mkubwa sana katika magoti tuliyowekeana ya kufanya ubatizo. Tumevuka, maana mpaka sasa tumebatiza watu 45.
Wahudumu katika makambi haya alikuwepo mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, mkurugenzi wa uwakili na mawasiliano katika jimbo la Ziwa Tanganyika, lakini akiwepo pia na mchungaji Matucha Mazara Edward Matucha Materego kutoka mtaa ule wa Tunduma.
Mimi naitwa Scholastica Solo. Nilisikia Injili kwenye satellite. Nika hata makambi nimehudhuria, nimejifunza mambo mengi, nikafurahia kumfuata Yesu. Nimeona kwamba nimeziacha amri za Mungu, nikaamua kuzifuata amri za Mungu. Mimi nilikuwa mlokole, kwa nikaamua kumfuata Yesu, nikazifuata amri za Mungu. Na wasihi wote ambao hawajashika amri za Mungu, wazishike amri za Mungu, siku moja tukaonana naye mbinguni. Mahubiri ya satellite niliyaona mazuri, yalikuwa yanahusisha vizuri, kwa hiyo nilifurahia nayo. Nilikuwa nako nyumbani kwenye dirisha, maana sasa hivi ilikuwa pamoja na ilikuwa kwenye dirisha langu.
Mimi kwa jina naitwa Robert Damian Matunda. Nilianza utume wa Biblia mwaka 1994 katika kanisa la Roman Catholic. Nilifundisha kama miaka 10 katika kanisa hilo, lakini niliona hawako sawa katika kikundi kile, niliamua kukiacha. Na kwa leo, tarehe ya leo ya makambi, nimekuja kusikiliza mahubiri ambayo yanafundisha. Mahubiri hayo yanafundisha amri za Mungu. Nilivyokubali hayo, nikawa nimebatizwa. Mambo mengi yaliyonisukuma sana ni kwenye amri zile za Mungu ambazo katika kanisa lile nilikuwa nalo halikuwa linaeleza kwa ufafanuzi zaidi. Nitakaa na mke wangu ili nimfundishe ukweli wa Biblia naye abadilike. Itabidi nipite niangalie rafiki zangu niweze kuwafundisha neno la Mungu na kisha walifuate. Wito wangu ni pale watakapo tutakuwa tumefanya maombezi nao ili waelewe neno la Mungu na wazishike amri zake. Watu wengi wanashindwa kuitunza Sabato, moja kutokana na mafunzo ambayo hawajapata mafunzo ya kutosha kuweza kuielewa Sabato maana yake nini.
Ni mambo mangapi yamekosa maana? Tunaimba, tunatunga nyimbo. Je, tunatambua ya kwamba nyimbo hizo zinapaswa kumsifu, kumtukuza na kumwinua Yesu na Yesu peke yake? Ikiwa ungeniruhusu niingie katika simu yako, uniruhusu nikague mafaili ya nyimbo zilizoko katika simu yako. Je, nyimbo hizo ulizokusanya, je, ni nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu? Je, ni nyimbo za kumwinua Mwenyezi Mungu? Ikiwa ungeniruhusu nikutembelee katikati ya wiki, wakati umefungua redio yako, hizo nyimbo unazosikiliza, ikiwa ungeniruhusu nitembelee kwaya yako, nianze kukagua zile nyimbo ulizozitunga. Je, hizo nyimbo zinamtukuza Mwenyezi Mungu? Je, zinamsifu Mwenyezi Mungu? Mchana tulisoma Zaburi 80 mstari wa kwanza na wa pili. Nirudie kwa wale ambao hawakuwepo. Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha.
Amka, amka. Bwana alipokuita wewe na mimi katika kanisa lake, alikusudia wewe uwe mji wa makimbilio, mahali ambapo majirani zako wakigombana na waume zao Waje kwako. Mahali ambapo majirani zako wakishindana katika biashara zao waje kwako. Mahali ambapo majirani zako wakigombana na watoto wao waje kwako ili wasaidie, wapatanishe. Leo wewe ndiye kinara katika mtaa wako wa kugombana na mke wako, wa kupigana na mme wako. Leo wewe umekuwa kinara katika familia yako wa kukataa mapatano. Yaani wewe una chuki na ndugu zako, una chuki katika ndugu wa ukoo wako, chuki ambayo haupo tayari kupatana. Bwana anasema amka. Hayo mavazi uliyovaa hayakustahili, hiyo tabia ulionayo haikustahili. Wewe ni mji wa makimbilio, wewe ni mji wa makimbilio, unapaswa kulinda heshima yako. Bwana Yesu asifiwe. Amka, amka, amka.
Tunaumba upya yale mambo ya zamani ambayo tulikuwa hatuwezi kuyafanya, yale mambo ya zamani yalikuwa magumu, yale ya haki tulikuwa hatuwezi kuyafanya, tukisha tunaanza kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Matakatifu anasema, mvue mwenendo wenu wa kwanza. Amina. Utu wa zamani unaoharibika kwa kufuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye wapya katika roho. Kwa moyo uliobadilishwa hufanya akili zisalimishwe kwa Mwenyezi Mungu, na akili zilizosalimishwa kwa Mwenyezi Mungu hufanya mwili utii na kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kale kaulevi kanaondoka, kale kauzinzi kanaisha, ile hali ya jeuri inakoma. Ni kwa sababu mwili
Naam, sasa wamekuja nyumbani kwa mbatizwa, na huyo ni mke wake ambaye hajabatizwa lakini ameruhusu mume wake abatizwe. Hapa ni nyumbani kwa aliyekuwa katekista, na utamaduni wa huku ubatizo, kila mmoja anapelekwa kwake na wanafanya sherehe, wanalukaluka. Baada ya hapo ndipo wanakuwa wamemaliza program.
Akiwa na mke wake na mchungaji wa mtaa.
Ni kwa nini utu wa kale ulisulubiwa na Yesu? Ni kwa nini utu wa kale ulisulubiwa na Yesu? Jibu ni kwamba ili mwili wa dhambi uharibiwe. Maana yake ni kwamba mzaishi maisha ya uzoga. Yaani tulienda mpaka pale Calvary, tukamwangalia Yesu.